Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa MHAE TV. Karibu tena katika mkate wa leo. Bado tuko katika mfululizo wa kutazama watu mashuhuri katika Biblia. Watu mashuhuri katika Biblia. Tumeshaona watu watano. Sasa tumtazame mtu wa sita. Mtu wa sita ni Isaka. Mtu wa sita ni Isaka. Kisoma Mwanzo sura ya 24 mstari wa 66 na wa 67. Mwanzo 24, 66 na 67. Yule mtumishi akamwambia Isaka mambo yote aliyoyatenda. Isaka akamwingiza Rebeka katika hema ya mama yake. Sara akamtwaa Rebeka akawa mkewe, akampenda. Isaka akafarijika kwa ajili ya kufa kwa mamaye. Yule mtumishi akamwambia Isaka mambo yote aliyoyatenda. Isaka akamwingiza Rebeka katika hema ya mama yake Sara, mama yake Sara. Akamtwaa Rebeka akawa mkewe, akampenda. Isaka akafarijika kwa ajili ya kufa kwa mama yake. Mpendwa mtazamaji wa kipindi hiki cha mkate wa leo, leo tunaangalia mtu wa sita ambaye ni Isaka. Isaka alikuwa mtoto wa Ibrahimu na Sara, na kwa sababu hiyo Isaka akazaliwa kwao, na Isaka akawa miongoni mwa watu mashuhuri. Isaka alipofikia umri wa kuoa, Ibrahimu alimtuma mtumishi wake aende akamtafutia mke. Yule mtumishi akaenda akamtafutia mke kule kwao. Basi akamkuta Rebeka, akaongea na wazazi wa Rebeka wakamruhusu. Basi akamleta kwa Isaka. Isaka alipomwona Rebeka, moyo wake, Biblia inasema akafarijika, maana wakati huo mama yake Sara alikuwa ameshafariki. Basi akafarijika sana kumpata Rebeka. Rebeka akawa faraja yake sana. Isaka akafarijika, akafurahia, akamfurahia sana Rebeka. Huyu Isaka katika maisha yake pia na yeye mkewe alikuwa huyu Rebeka hakuwa amezaa mapema, lakini baadaye akaja akazaa mapacha. Huyu Rebeka akaja akazaa mapacha ambao ni Esau na Yakobo. Akaja akawazaa mapacha ambao ni Esau na Yakobo. Kule mbele tutajua habari za Yakobo, lakini walipata watoto wawili ambao ni Esau na Yakobo. Esau alikuwa kurwa na Yakobo alikuwa doto kwa kuzaliwa. Kwa hiyo hawa baadaye tutajua historia yao, lakini hasa tutazungumzia zaidi ya Yakobo. Tutajua kilichotokea kwa maisha ya Yakobo. Lakini kitu muhimu nilichotaka uone kwa Isaka ni alizaa watu muhimu sana ambao wanatajwa katika Biblia. Kwa hiyo Isaka, kitu kilichotokea kwa Isaka, aliishi imani ya baba yake Ibrahimu, akayaishi maisha ya baba yake Ibrahimu, akayaishi maono ya baba yake Ibrahimu. Ibrahimu alivyoenda pamoja na Mungu, na yeye vivyo hivyo hakumwacha Mungu. Ibrahimu alivyompenda Mungu, na yeye alipenda Mungu vile vile. Ibrahimu alivyokuwa mvumilivu, na yeye alivumilia vile vile. Isaka Alifanya mambo ambayo historia yake imeandikwa, na hasa kwa kuwazaa hawa vijana wawili mapacha ambao historia yao pia ikaandikwa, ambayo tutaona huko mbele. Jambo muhimu kwa Isaka ni hili. Siku moja aliamua kuwabariki hawa watoto wake. Hasa hasa alikusudia mbariki Esau, mtoto mzaliwa wa kwanza kwake. Lakini baadaye mama akafanya mchezo fulani, sijui mbaya au mzuri, lakini labda mzuri, mpango wa Mungu. Baba alimwambia Esau, nenda ukaniwindie, uniletee nyama, unitengenezee chakula kitamu nikubariki. Sasa yale maneno aliyasikia huyu mama. Baadaye mama akamwambia Yakobo, nimesikia baba yako anataka kumbariki kaka yako, lakini mimi nataka wewe ndio ubarikiwe. Sasa nenda kalete mbuzi mzuri nikutengenezee baba yako chakula kitamu ale ili akubariki. Yakobo akasema, mama, unataka kunitia matatani. Baba baadaye akigundua kwamba mimi sio nani, si baadaye sasa badala ya kubarikiwa nitakuwa nimelaaniwa. Lakini mama akafanya maarifa, akamwambia, akaelewa. Alipoelewa akafanya vile, hatimaye Yakobo akabarikiwa. Yakobo akabarikiwa, ambaye tutajua habari zake baadaye. Jambo muhimu katika maisha yako kama mzazi, jambo muhimu kama mzazi mwenye watoto, uwe na tabia ya kuwabariki watoto wako. Uwe na tabia ya kuwabariki watoto wako. Uwe na tabia ya kuwaombea kwa Mungu watoto wako asubuhi, mchana na jioni. Waombee watoto wako kwa majina yao. Mungu wa mbinguni ashughulike nao, maana kila mtoto aliyekuja kwako Mungu ana kusudi naye. Mungu ana sababu naye. Hakuja tu ili aje, hakuja tu ili awe wako tu. Mungu ana sababu naye. Kwa hiyo usiache kumwombea, kumbariki. Bariki watoto wako, waombee ulinzi wa Mungu, waombee makusudi ya Mungu yatimizwe ndani yao. Mungu wa mbinguni akubariki. Tukutane tena wakati ujao. Mungu wa mbinguni asikuache, aendelee kukumbatia.